Huko kwenye unakuta sasa mara moja wewe ambapo umeingia huko sasa, kuna wengine ambao tayari umefanyika sacrifice.
Mm.
So inapofikia jambo kama lile wale wanafunzi wa university walipokuwa wameenda kutembea na wakaingia basi, eh? So kwa wale wameingia pale unakutaka kuna namba fulani tayari kumefanya nini? Imepeana.
Mhm.
So ilikuwa imesemekana hao tu wakifika barabarani basi lazima damu zao zifanye nini? Imwagike, lazima wakufe kwa sababu tayari walikuwa wameshapeanwa. Na wameshapeanwa na wakati wao umefika. Na wakati ukifika basi umefika. Huwezi kimbia na huwezi toroka.
Kweli.
So ni vizuri unapopeleka mtoto yako pia pale kwenye shule ama university, ni vizuri mtoto wako aombewe. Kuwa na mchungaji ni vizuri, peleka huyo mtoto wako aombewe kwenye madhabahu. Ni vizuri hata kama una sadaka pia peleka hiyo sadaka kwa madhabahu, kwa sababu mtoto wako yule anapoingia mahali pale, kwa sababu yale madhabahu ambayo yamejengwa kwenye hizo shule.
Mhm. Mhm.
Hizo shule Freemasons agents wako kwenye hizo mashule ni wengi sana. Kuna ma agents hawa wa devil worshiper, kuna hawa ma agents hawa wa LGBTQ.
LGBTQ.
Wamejaa pia huko. Unakuta mtoto alienda kwa kiwa mzuri, lakini anapoingia tu kwa mara moja amegeuka, hataki wanawake, anataka wanaume.
Mhm.
Kama ni msichana mara moja hataki wanaume, anataka wanawake. Wameingia tu pale kwa sababu ameenda pale na amekuta na mtu labda ameenda tu amempeleka kwa duka pale, amempatia kitu ama amemletea kwa kazawadi ka kukunywa, kwa kukula.
Mm.
Baada ya kukula tu anasikia kumkisi na ni mwanamke mwenzake.
Yes.
Wanaanza kupiga kisi na wanakuwa mapenzi hivyo. So ni vizuri tujiangalie, tujihadhari sana. Mwaka huu nafikiri hata tulipoanza nafikiri kwamba Kenya hii wakati ambapo sijui labda mtanielewa tu mimi mnapo nielewa kwamba Kenya hii unakuta tangia mwaka uliopita
Mhm.
kuna mambo ambayo yametokea ambayo si mazuri. Tangu tu serikali hii ilipoingia kuna mambo ambayo yametokea ambayo si mazuri.
Mhm.
Shetani amejitawala katika njia kubwa. Kuna watu.
Hi guys, welcome back to our channel guys. As you can see, tuko maeneo fulani tukipiga story na pastor kwa sababu kuna mambo mengi sana yenye yanaendelea kwa mitandao na I'm the Ivano TV and we have
Fehi. So guys, leo tumetafuta pasta tupige naye story. Saa hii ukiangalia Kenya yetu tunaendelea vibaya sana. Juu ukiangalia tangu mwaka ianze, watu wengi wametuacha sana na accident. So guys, acha tualike pasta wetu wa leo atuambie majina yake ndio tupige hii story, atuambie kunaendaje hii Kenya, maisha inatupelekaje, inatupeleka vibaya. Karibu pasta.
Asante sana. Kama kawaida, naitwa Israel Yohana.
Mhm.
Natumai kwamba mmeniona katika channel nyingi sana na nikiongea kuhusu mambo ambayo yanaongelea, na watu wanaulizanga kwa nini pastor unaongelea mambo mengine pale kwenye channel, watu wapi?
Mhm.
Mimi pia ni mshauri ama counselor, na kazi ya counselor si ya kucounsel watu waliookoka peke yake, na counsel hata wale ambao hawajaokoka, kwa sababu Mungu hakuja kwa sababu ya wale watakatifu peke yake, alikuja hata kwa sababu ya hao waliopotea, hao wenye dhambi.
Mm.
Na huko ndiko Mungu aliponituma kufikia watu wote dunia nzima. So natumai kwamba unanisikiza mahali ulipo, nakaribisha sana katika huu mdahalo wetu. Karibu sana.
Karibu Pastor. So, Pastor, ukiangalia saa hii tangu hii mwaka ianze, accident zimekuwa mingi sana. Nini wiki haiishi kama accident nini gari tuseme tatu nne hazijaanguka, zinaua watu, zinamaliza watu. So hii mwaka tumeweza kupoteza watu wengi, na leo na shirabu. Hii mwaka tumepoteza watu wengi sana. So Pastor, unaweza tuambia aje, unaweza nini iongelelea aje hiyo story?
Oho, kwa hakika tunajua kwamba mwaka huu ni mwaka ambao kuzimu imeamua kuvuna. Na napomaanisha kuzimu, napomaanisha kuzimu namaanisha kwamba watu wote, hata watu ambao wanaitwa wachawi, nafikiri wote baba yao ni mmoja, ni kuzimu. Na hao wanaitwa Freemasons, hao ambao wanawaitwa sijui ni Illuminati, sijui ni nini, wote Ni baba moja. Na saizi kuna wengine ambao pia wametoka wanajiita the Mormons.
Mhm.
The Mormons nafikiri wanajiita ni kama ni kanisa, na unapoangalia si kanisa tu, huwa ni cult moja ambayo huwa ni group moja na Freemasons.
Mhm.
So unasikia tu the Church of the Mormons, unadhania kama ni kanisa mzuri. Unapoenda kwale kwanza nini unasaviwa vizuri, alafu jambo la kwanza tunakuta unapotea hivyo. Na kuna nyingine inaitwanga Church of the Latter Days. So nafikiri labda mnanielewa vizuri mahali ulipo unapopatana na watu kama hawa, na wengine wanatembeaga sana wakiwa na nguo nyeupe na nguo ya black na long ya black.
Mhm.
Many of those people huwa ni maagent au huwa ni maagent wa kuzimu, huwa ni maagents wa Freemason, huwa ni maagents tu wa tuseme wa kuzimu in jumla. So na unakutaka kwamba watu ambao wako targeted wakati huu si wazee, ni vijana wadogo ambao wako targeted.
Mhm.
So ni watu wanauliza kwa nini vijana? Kwa sababu ajali zote zinazotokea saa hizi unakuta si watu wazee, ni watu vijana vijana. Akiwa ni mtu ameenda zaidi, unakuta haba kwamba hajafikisha miaka 30. Kuna mtu huyu alikuwa anaitwa nani? Kiptum. Kiptum alikufa tu juzi.
Mm.
Na inasemekana labda wanasema yeye ni less than 30 years. Bado angali ni kijana mdogo.
Yes.
Baada ya Kiptum kuna huyu nani huyu mwingine mwenye alikufa juzi.
Kuna Brian Chira, kuna watoto wa nini wa KU University.
Kuna Brian Chira ambaye pia amekufa juzi.
Yes.
Na tunapoangalia tu muda haujaisha tu the same same week kwamba kuna watoto wa KU ambao pia wamekufa, na hata pia juzi, sijui ni jana, nasikia pia kuna Nissan nyingine ambayo pia imeanguka na ikaua watu
Kweli.
Kapsabet.
Kapsabet. So mnauliza kwa nini damu za watu zinamwagika sana kwa wingi wakati huu?
Mm.
Sana sana kwa barabara.
Sana sana kwa barabara. Ni kwa nini? Ni nini ambacho kiko katika hiyo barabara? Kuna kitu nataka nifundishe watu tu, na la vizuri kwamba muwe macho, na napokufundisha ni vizuri unielewe vizuri. Kuna watu ambao unakuta wana own magari kama ni kampuni ya mabasi ama ni kampuni ya matatu, na hao wanao own kampuni ya matatu unakuta kwamba hiyo matatu kwa siku ama minibus kwa siku unakutaga kwa siku labda inaleta shilingi 8,000 ama 10,000. Unaweza kuta mtu labda kuna basi nne peke yake, lakini kwa akaunti yake ana deposit more than 300,000 per day ama 500,000 per day. Lazima ujiulize kwa sababu matatu yenyewe inaleta 10K per day, lakini unakuta at the end of the day jioni utakuta kwamba amedeposit more than 500,000. Nini kinafanyika? Lazima kwamba watu wafunguke macho sana. Kuna watu ambao kwenye barabara hii wako wenyewe ni kama tu agent. Hata ukiona kwamba amenunua matatu, hanunui matatu kwa sababu afaidike nayo. Anainuanga pale kiwe kifaa tu kama cha sacrifice, za kutoa sacrifice za watu. Na iko kila mahali, hata kwenye macolleges, hata wapi. Kuna watu ambao ni agent wa shetani mahali pale, ambao kazi yao tu ni kutafuta damu za watu, kutafuta damu za watu kwa sababu ya kuzimu. Napomaanisha kuzimu, kuna watu ambao wanaishi maisha yao, utajiri wote umetokana na damu za watu. Kuna watu maarufu sana, iwe ni serikalini ama iwe ni wapi, wafanyabiashara wakubwa, unakuta tu maisha yao wanaishi kwa sababu ya kuzimu, kwa sababu tu ya kumwaga damu za watu. Kuna mtu mmoja tu ambaye yuko katika estate moja kubwa tu hapa within Nairobi, na mimi sitamtaja jina, lakini tu kuna mtu mashuhuri sana ambaye kila mwaka huwa ana sacrifice pastor mmoja mmoja, mchungaji. Na unajua kwamba kwa nini ana sacrifice mchungaji? Kwa sababu anapo sacrifice mtu mmoja anazidi kuwa maarufu. Na hapo hivyo ndio nafundisha labda kama wachungaji ambao wako na tamaa sana ya pesa.
Mm.
Maana unasikia kwamba kuna mtu ambaye anataka kwenda kudedicatiwa nyumba yake, na anapodedicatiwa nyumba yake huwa anadedicate kila mwaka. Na anapodedicate kila mwaka Unakuta labda yeye anapeananga kitu sacrifice ya 100,000. Na mtu akisikia ni 100,000, hapo ndio unajua kwamba huyu ni mtu ambaye anamcha Mungu ama si mtu wa kawaida.
Mm.
So watu wengi kwa sababu ya tamaa ya pesa, kufika mahali pale yeye huwa anapatiwa pesa zake kama kawaida, lakini akishatoka pale anapewa gari. Hiyo gari itapatikana barabarani asubuhi, kwa sababu ni dedication yake huwa inafanywa usiku wa manane.
Mm.
So hiyo gari itapatikana saa asubuhi. Gari itapatikana tu asubuhi ikiwa na mchungaji ama yule mchungaji amekufia ndani na ameshika pesa mkononi. So mambo ambayo yanaendelea sasa si mambo ya kawaida. Kuna madhabahu ambayo yameinuliwa tu kwa sababu ya damu za watu. Kuna matajiri tu ambao tu wana survive kwa sababu ya damu za watu. Na huyo watu hata akiua mtu hana shida. Kuna wengine hata kwa watu ambao wametuzingira hata hapa tunapoishi, kuna wengine ambao wametuzingira tu hapa. Kuna mtu hata mmoja, wakati mwingine nilijaribu kuhubiria tu mfanyikazi wake, na nilipomhubiria yule mtu alikasirika sana, akikuwa anapumua hivi kama nyoka, na anasema, kwa nini unahubiria mtu wangu? Kwa nini? Kwa nini? Na alikuwa anatetemeka hivi. Na nilipofanya uchunguzi kwamba yule mtu unakuta mahali pale wale wafanyikazi ambao wameajiri, kila mwaka lazima mmoja akufe.
Mm.
Kila mwaka lazima mmoja akufe. Na anapokufa tu hivi, ile kazi anayofanya ni kazi ya kuuza mbao. Na anapokufa tu mara moja hivi, unakuta zimeletwa mbao nyingi, almost tuende kama 10. So anapotoa tu sacrifice, maisha yake yanazidi kufanya nini? Utajiri wake unazidi kuinuliwa. Kwa hivyo katika barabara hizi zetu kuna sacrifices ambazo zinaendelea.
Mm.
Na ni vizuri sana unapotoka kwako tu unaingia kwenye gari hivi, ni vizuri unamwambia Mungu jambo. Ni vizuri unapiga magoti yako, unamwambia Mungu, ninatoka, ninasafiri, ninaenda town, natoka, naenda mahali fulani, najificha katika damu yako.
Mm.
Bwana, nizingire damu yako, nifike salama na nirudi salama. Na kama una mchungaji mahali na unamheshimu, ni vizuri unaposafiri unamwambia mchungaji, niombee. Na anakuombea, unaenda ukiwa salama na unarudi ukiwa salama. Maana mimi nashukuru Mungu kwa sababu kuna mambo ambayo Mungu amenisaidia katika ulimwengu wa kiroho, kwamba mimi pia washirika wangu wanaponiambia kwamba washirika ambao Mungu amenipa si wangu, ambao sasa washirika members ambao wako chini yangu. Mtu akitaka kwenda safari, mimi namwambiaga ni vizuri unijulishe, tuombe Mungu katika hiyo safari.
Mm.
Na kuna mmoja ambaye tuliomba na yeye na nikamwambia usipande hiyo gari. Hiyo safari usiende na hiyo safari, Mungu ameniambia usiende hiyo na safari.
Mhm.
Usiende, usisafiri leo, safiri kesho. Na wale ambao walikuwa wanasafiri naye wakamwambia hapana, wewe twende, wewe twende, wewe twende. Naye akasema hapana, nitasafiri kesho.
Mm.
Na walipotoka kusafiri, kile kilichofanyika kwamba hawakufika hata Londiani. Ile basi ilifika mahali pale na ikapata accident na wakakufa watu 10. So ni vizuri pia unapokuwa na mchungaji wako ambao ni muombaji, unaposafiri unampigia simu unamwambia, Pastor, nataka kusafiri niombee.
Mm.
Na anakuombea na unasafiri salama, unarudi salama. Hata ukiwa mahali pale unapotaka kurudi tena, mpigie simu, mwambie niombee, niko katika safari nataka kurudi. Na pia kama hata wakati mwingine kama ukiwa na nguvu za kiroho pia za kujiombea, pia jiombee.
Mm.
Kwa sababu si vizuri tena kuwategemea wachungaji wa kuombea. Ukitegemea tu wachungaji wa kuombea, kuna wakati huo mchungaji pengine unakuta wakati huo yeye yuko na mambo yake, wakati huo pengine labda ameamka moyo wake umehuzunika ama hana nguvu. So wakati mwingine ni vizuri pia wewe mwenyewe jiombee na uwe na mazoea ya kuomba Mungu kila wakati.
Mm.
Biblia zinasema, Mungu anasema kwamba ombeni mtapewa, bisheni mtafunguliwa. Kama wewe ni mtoto wa Mungu, unapomuomba Mungu, Mungu anasikia. Ni vizuri.
Pastor, na ukilinganisha hizo barabara za hizo ajali za barabarani na vile wasichana wanauliwa sana sana. Juu ukiangalia wasichana wameuliwa sana, ama tuseme tu ladies wanauliwa sana. Juu hata unapata watu wenye walikuwa kwa ndoa, mtu ameenda amechukua kisu amefanyia bibi yake hivyo na watoto. Si umekuwa ukiona visanga?
Yes.
Ukilinganisha unaweza sema aje between hizi ajali za barabarani na hizi kuuliwa sasa kwa nyumba, kwa Airbnb zote?
So kuna kitu ambacho mimi nitaambia watu. Jambo la kwanza, unakuta kwamba mtu anaitwa Samson katika Biblia. Samson yeye alikuwa mnadhiri wa Mungu na akasemekana mtoto akifanya nini? Akizaliwa asinyolewe nywele zake. Na yule mwanamke ambaye alimpata ambaye alikuwa Delila, na inasemekana kwamba Delila tu hata wazazi wake walimwambia usioe mtu si mtu wa kwenu, hata watu wakamuonya usioe mtu huyu si wa kwenu.
Mm.
Na alipokosa kusikia ule ushauri, alipoasi na kukosa kusikiza ule ushauri, alichukua Delila na akakaa naye.
Mhm.
Na alipochukua na Delila, Delila alitafuta sana kujua nguvu zake zinatoka wapi. Na alipojua nguvu zake zinatoka wapi, alijua zinatoka kwa nywele, na akanyoa nywele za nani? Za Samsoni. Na nguvu za Samsoni zikafanya nini? Zikaishia mahali pale. Kuna watu ambao unaishi nao, unaweza pata na mtu hata kwenye nini, unaweza pata na mtu hata kwenye Facebook, huyu mtu amekwambia amekupenda.
Mhm.
Na kwa sababu wasichana, jambo la kwanza, wengi wao unakuta kwamba wako desperate ya kuolewa. Na naona huyu jamaa ni jamaa handsome, ni jamaa ako na roho mzuri, anasema hata sijaikutana na roho mtu ambaye ana roho mzuri kama huyu. Huyu jamaa anakuchukua, anaenda anakuoa, wewe unaona umepata mume, lakini huyo mtu yuko mahali pale kwa sababu ya kutoa sacrifice.
Mhm.
So unapoingia mahali kwa ile nyumba ile, unafanyikaga kama kondoo wa kufanya nini? Wa kuchinjwa. Unafanyikaga kama sacrifice ya yule mtu. Na anajua akifanya hivyo atahama ile area na aende mahali nyingine pia, atafute tena mwanamke mwingine amfanyie tu hivyo hivyo. Akimaliza hivyo atatoka ahame aende area nyingine na afanye tu hivyo hivyo, maana hiyo ni kazi yake ambayo amepatiwa ya kufanya nini? Sacrifice. Katika hii kitengo cha Freemason kuna watu ambao wanaitwanga agents.
Na pastor, hiyo Freemason bado ndio Illuminati ama ni ziko tofauti tofauti?
So Freemasons ni group moja tu ambayo imetoka kwa nini? Illuminati ni group moja imetoka kwa nini? Kwa Freemasons, lakini wanachukuanga Illuminati kuonyesha watu kwamba hao si wabaya, kuonyesha watu kwamba hao wanasaidia watu ama wanakufanya kuwe maarufu.
Mhm.
Na wanapokufanya kuwe maarufu, wewe unaingia tu unakaa mahali pale. Unapokaa mahali pale, kuna kitu kimoja unakutaka kwamba unakuwa tu brainwashed, eh? Na baada ya kuwa brainwashed utajikuta tu ikifika kipindi fulani tu wewe utakufa tu, kwa sababu hao nao kuna ile contract yao na yeye wako mna sign contract kwamba unajua sasa wewe tukikufanya ukuwe tajiri, ujue miaka yako ya kuishi ni miaka fulani. Labda ni miaka 3 ama ni miaka 4 ama ni miaka 5 ama 7 ama 10.
Mhm.
So hivyo watu ukiingia huko wango mmeweka mikakati. Na ikifika pale kwa brainwash, huwa unakubali, unaweka sign mwenyewe, unasema mimi nitaishi miaka 7, mimi nitaishi miaka 10, mimi nitaishi miaka 20. So na unajua ili uishi miaka hiyo yote, uishi kama miaka 20, unakuwa umewekwa kwa kiwango, umekuwa kama queen.
Mhm.
Umekuwa kama queen ama umekuwa kama umepatiwa kiwango cheo. Sasa wewe yako labda utaishi muda mrefu. Lakini kuna wale ambao hawana kiwango cha kupatiwa. Wewe labda upeleke watu nini, wewe tu ni kuingiza, kazi yako ni kuingiza watu huko, ni kuingiza watu huko, kuingiza watu huko. Basi utajiri wako unapofikia, basi unapofika wakati wa kuretire ni kukufa.
Mm.
Ni katika kufa hiyo unakutaka sasa mtu hata kama ni kufa unakufa tu kuna ajali, umechukuliwa. Wakati wako wa kuishi umemalizika. Mtu kama Kanumba, tumeelewa Kanumba wa TZ.
What is it?
Yeah.
Kanumba yule yeye hata kifo chake hakikuwa kifo cha maana, ati kifo ati mtu alifanyika nini cha kawaida.
Cha kawaida.
Kwa hivyo mtu tu amekaa tu kwenye hoteli, alafu kisu ile kisu tu ya kukulia ile ati inaanguka inadunga mguu na nakufa.
Mm.
Kisu tu inaanguka inakudunga mguu na unableed na kufa. Sio kifo cha kawaida, kwa sababu sasa unapoingia katika vile vyama, iwe ni Illuminati, iwe ni nini, unakuta kwamba kuna mkataba ambao huu unaweka. Kwanza ukiweka kule unafikia kuna zile siku ambazo unaenda kulala ndani ya jeneza. Kuna siku unaenda kulala ndani ya jeneza, iwe labda kama ni 7 days, unaenda unalala ndani ya nini? Ya jeneza ukiwa uchi. So ukitoka pale kuna step nyingine na zingine na zingine, ndio unakamilika kuwa mmoja wao. Na ndio unakutaka mtu mara moja tu Kama ni msanii ametoka tu kule, ameimba wimbo mbili mbili tatu na nyimbo za na ameenda viral dunia mzima, ameingia Illuminati.
Imeenda viral.
Mhm.
Unakuta tu kama ni content creator ameingia tu, kuna kitu kadogo amefanya hivi na amekuwa mashuhuri tu mara moja. Ameenda viral dunia mzima. Unakuta mtu yani hata si hata content ya maana, lakini ameenda viral. Wani wanamfanyaga anakuwa nini? Anakuwa mashuhuri haraka.
Mhm.
Na ndio unakuta watu kama hao hawezi ishi miaka mingi. Hapana, unakuta tu mtu kama huyu amekuwa tajiri, amekuwa nini, lakini kidogo unakuta amekufa. Ni kwa nini anakufa? Kwa sababu huwa ameweka signature mwenyewe, anaweka saini labda ni miaka 3 nitakuwa nitajulikana dunia mzima, nikuwe bilionea, nifanye mambo yote mengi, lakini baada ya hapo unarudi sasa una nini? Mkataba wako unarudi unafanya nini? Una retire. Unakuwa umemaliza mkataba wako.
Sasa nasikianga wanaendanga kurenew. Kama ulikuwa umeweka tuseme miaka 5, unaenda kurenew tena.
Sasa kuna wale ambao wana renew, Na kuna wale ambao wanakuta sasa wenye huwa na renew ni wale ambao wanafuata masharti yote.
Mhm.
Wale wanafuata masharti yote unaweza enda kurenew.
Unaweza enda kurenew.
Lakini kama hujafuata masharti yote huwezi kurenew.
Pastor, na wewe kwani uko huko ulijulia wapi?
Mimi ni mchungaji. Mimi ni mchungaji, nina macho ya roho.
Oh.
Naelewa kila kitu, najua venye mapepo yana operate. Hapa kanisani kukija mtu ambaye amefungwa na mapepo, si lazima niambiwe. Huwa nasema anapoanza kuomba tu huwa namuendea mahali penye ya.
Mm. Ama anajileta tu.
Ama mwenyewe anapoanza tu kuomba mwenyewe anaanza kupiga piga manduru, anaanza kupiga kama nyoka.
Mhm.
Na mwingine hata mimi namuendea tu mahali alipo, napomuendea anataka kutoroka na ninamkamata. Naye anasema hata kama nikutumwa, anasema nilikuwa nimetumwa na mtu fulani, nilikuwa nimetumwa nikuje nikuangamize, nilikuwa nimetumwa nikuje nimalize kanisa. Kwa hivyo mimi najua siri za hao watu zote.
Na pasta wanasemanga si lazima kuingia pale ati umalize watu. Unaweza ingia pale kama unataka fame, si kama content creators. Kama unataka fame, upewe fame na upewe do, lakini si kuua watu.
Mpaka pesa?
Hiyo utapata pesa lakini utaua watu. Kuna wenye wanasemanga hivyo.
Hakuna kitu ya bure. Fame peke
Mhm.
Sasa nao kuna kitu ambacho nasema
yake.
Bora wewe ujipeane, upeane kizazi chako, hutawahi zaa ama hutawahi olewa.
sasa.
Kama wewe ni mwanaume, hutawahi oa mwanamke. Kama wewe ni mwanamke, hutawahi olewa. Yes.
So kuna vitengo kadha.
Mhm.
Kuna ile kitengo ya kwamba wewe unaweza kujipeana maisha yako. Unasikia umepeana maisha yako.
Usiwahi pata mtoto. Mhm.
Unapopeana maisha yako ndio unaweka contract ya kwamba nawe utaishi miaka fulani.
Mhm.
Utaishi miaka 3 ama utaishi miaka 5. Basi wewe kwa sababu ujipeana, baada ya hiyo miaka 5 ikiisha basi wakuchukue wewe kama sacrifice.
Mhm.
Na kuna yule sasa unakuta sasa kuna yule labda anapoingia yeye anapeana mtoto wake, anapeana mke wake, ama anapeana rafiki yake mwenye anapenda karibu sana.
Mhm.
So unaweza kuta labda mnatembea na mtu fulani, mnapoanza kutembea na yeye sana, unakutaka tu labda Fei ametoweka, hajulikani ameenda mahali fulani.
Mm.
Wapi? Inatangazwa tunatafuta wewe Mombasa, tunatafuta wewe mahali popote, lakini hauonekani. Ulitolewa kwa nini?
Mm.
Sacrifice, eh? So na wengine unakuta tu labda aliondoka tu na uliondoka tu peke yako, na ukaenda ukaamka kwenda kununua maziwa, na ukasikia tu na kwamba kuna kitu nakwambia ivuke barabara uende ununue maziwa pande hiyo nyingine, ama uvute barabara uende ununue kitu kingine pande ile nyingine.
Mm.
Na unapoingia, unapovuka barabarani, unaona tu katika ile barabara haina kitu. Ama watu ni kuku wanapita. Unapo cross na inakuwa unapo cross inakuwa ni gari na inakugonga.
Mm.
Unamwaga damu hapo, unakufa. So hivyo sasa unakuwa umepeanwa hivyo.
Mm.
So katika barabara hii kuna watu unakutaka wengi wao vifo vinavyotokea si vya kawaida. Kuna wengine ambao tayari wamepeana. Na kuna wengine hata unapoingia kwenye university kule, unapoingia kwenye university kuna kitu moja nataka kuambia kuelimisha wazazi, watoto wanapoingia shuleni.
Mhm.
Kuna wengine anapoingia tu shuleni anaingia tu akiwa mtu mzuri, lakini anakutana na grupu zingine ambazo ni mbaya. Na zile kutana grupu anazokutana nazo ni mbaya, unakuta tu wanakuingiza kule hata bila wewe kujua.
Mhm.
Kuna mtu labda unakuta tu wewe ni kijana ulikuta tu na kutana na msichana unakalala naye, mara moja ukajipata huko.
Mm.
Kuna mwingine tu labda alikupatia kaswiti ukatafuna ukajipata ukiwa huko. Kuna mwingine tu alikusalimia kwa mkono ukajipata ukiwa huko.
By the way, Pastor, ni ukweli juu kuna story ingine ilikuanga kwa Lynn.
Mhm.
Katoto kalikuwa kana sasa, mamake alikuwa anasema ati mtoto wake alienda tu akapewa kalamu na mwanafunzi mwenzake, na hivyo ndivyo aliingianga kwa hizo vitu.
Yes, inakuwa tu hivyo.
Hiyo ni ukweli.
Mm.
Inakutaka tu iko hivyo, na unakuta sasa huko kwenye unakuta sasa mara moja wewe ambapo umeingia huko sasa, kuna wengine ambao tayari umefanyika sacrifice.
Mm.
So inapofikia jambo kama lile wale wanafunzi wa university walipokuwa wameenda kutembea na wakaingia basi, eh? So kwa wale wameingia pale unakutaka kuna namba fulani tayari kumefanya nini? Imepeanwa.
Mhm.
So ilikuwa imesemekana hao tu wakifika barabarani basi lazima damu zao zifanye nini? Imwagike, lazima wakufe kwa sababu tayari walikuwa wameshapeanwa. Na wameshapeanwa na wakati wao umefika. Na wakati ukifika basi umefika. Huwezi kimbia na huwezi toroka.
Kweli.
So ni vizuri unapopeleka mtoto yako pia pale kwenye shule ama university, ni vizuri mtoto wako aombewe. Kuwa na mchungaji ni vizuri, peleka huyo mtoto wako aombewe kwenye madhabahu. Ni vizuri hata kama una sadaka pia peleka hiyo sadaka kwa madhabahu, kwa sababu mtoto wako yule anapoingia mahali pale, kwa sababu yale madhabahu ambayo yamejengwa kwenye hizo shule Freemasons agents wako kwenye hizo mashule ni wengi sana.
Mhm. Mhm.
Kuna ma agents hawa wa devil worshiper, kuna hawa ma agents hawa wa LGBTQ.
LGBTQ.
Wamejaa pia huko. Unakuta mtoto alienda huko akiwa mzuri, lakini anapoingia tu kwa mara moja amegeuka, hataki wanawake, anataka wanaume.
Mhm.
Kama ni msichana mara moja hataki wanaume, anataka wanawake. Wameingia tu pale kwa sababu ameenda pale na amekuta na mtu labda ameenda tu amempeleka kwa duka pale, amempatia kitu ama amemletea tu kazawadi ka kukunywa, kwa kukula.
Mm.
Baada ya kukula tu anasikia kumkisi na ni mwanamke mwenzake.
Yes.
Unaanza kupiga kisi na wanakuwa mapenzi hivyo. So ni vizuri tujiangalie, tujihadhari sana. Mwaka huu nafikiri hata tulipoanza nafikiri kwamba Kenya hii wakati ambapo sijui labda mtanielewa tu mnapo nielewa kwamba Kenya hii unakuta tangia mwaka uliopita
Mhm.
kuna mambo ambayo yametokea ambayo si mazuri. Tangu tu serikali hii ilipoingia kuna mambo ambayo yametokea ambayo si mzuri.
Mhm.
Shetani amejitawala katika njia kubwa. Kuna watu ambao wamejitoa kumwaga damu za watu. Kuna watu ambao wamejitoa kwamba hao watainuka kupitia kwa damu za watu.
Mhm.
Kwa hivyo kama wewe ni kijana, wewe uko na miaka tu chini ya kuanzia 30 years kuteremka chini, ni vizuri sana unapotembea ama unapokuwa na marafiki, angalia ni marafiki gani ambao unatembea nao. Kuna marafiki wengine ambao ni wa Freemasons, kuna wengine ambao ni agents tu, kuna wengine ambao waliingia kwa Illuminati, kuna wengine ambao ni wa LGBTQ.
Mm. Yes.
So ni vizuri pia unapoingia hata kama ni university kuwa makini.
Mhm.
Na jambo la kwanza, hata kama wewe ni mzazi uko na watoto mahali pale, ni vizuri wao watoto waombewe. Unaweza kuwa labda huwezi enda shuleni, lakini ni vizuri kwamba uwe connected na mtu wa Mungu ambaye ana nguvu, mtu wa Mungu ambaye ako na mamlaka.
Mhm.
Then muombee hao watoto, muwadedicate kwa Mungu, itakuwa ni mzuri sana. So I think mahali ulipo unanisikiza vizuri na labda umepitia katika yale mambo.
Yes.
Kuna watoto wako labda waliingia kwa shuleni, wengine wakakuwa wakaingia kwa LGBTQ, kuna wengine walipoingia mahali pale hawataki kusikia habari ya Mungu, wengine waliingia pale hata kama washukage nywele wameanza kushuka nywele, wengine wanakuta hata ni wanaume wameanza kuvaa skirt.
Mhm. Mhm.
So unashindwa, mambo ambayo yanaendelea siku hizi si mambo ya kawaida, na labda kuna mtoto wako mmoja tu ambao hauelewi mienendo yake.
Mm.
Ni vizuri sana pia uweze kunipigia simu kama kuna mambo ambayo unaona si mazuri kwa mtoto wako, unaweza kunipigia simu, labda tuombe Mungu tujue ni nini kinachoendelea.
Mhm.
Na jambo la kwanza, mimi pia ni nabii.
Yes.
Hauhitaji kuongea mambo mengi tu, ukianza kuongea kuna yale Mungu ataninenea, tuweze kujua ni tutafanya namna gani, kisha tuweze kuombea watoto hao wako, tuombee hiyo familia yako, na pia kama kuna mahitaji mengine pia ni vizuri pia unaweza kunipigia simu na tuongee.
Mhm.
Mimi I'm also a counselor, na Mungu amenipa neema kubwa. Tunaweza omba katika kila hali ambao labda unapitia katika maisha yako. Kuna wengine ambao unakuta labda wewe unaota ndoto mbaya, kuna wengine wananyongwa na mapepo, kuna watu ambao tu maroho mengine ambayo yaliingia kwako, unashindwa namna gani, unaishi maisha ambayo si yako, una stagnation katika maisha yako.
Mhm.
Wewe maisha yako hata kupata kazi ni shida, ukipata kazi unafutwa. Unaweza kunipigia simu mahali ulipo na tutaomba na uamini Mungu kwamba Mungu atatenda na atabadilisha hali yako.
Yes.
Maana tumeomba na watu wakiwa Germany, Mungu amewatendea. Tumeomba na watu wakiwa Australia, Mungu amewatendea. Tumeomba na watu wakiwa sehemu za Canada, tumeomba na watu wakiwa Japan, sehemu zote za ulimwengu. Kuna wengine ambao walikuwa wapatagi watoto, Mungu ametenda na wamepata watoto. Kuna wale walikuwa wagonjwa, Mungu amewapona. Kuna wale ambao walikuwa hawana kazi, wanahangaika, Mungu amewafungulia milango. So haijalishi ni hali gani unapitia maishani mwako, Mungu anaweza. Yule aliyenitoa kwenye wheelchair nilipokuwa kiwete nikatembea, ana uwezo wa kutoka katika hali yako. Nambari yangu 0722 744 672. 0722 744 672. Shalom, Mungu awabariki.
Thank you sana Pastor. Tumeweza kusikia kama uko na mtoto pale unampeleka shule, pelekea pastor aombewe, tafuta mchungaji wako mwenye unajua pale aombewe, hata wewe uweke watoto wako kwa maombi. Saa hii ukiangalia ajali zinafanyika sana sana sana. So guys, ni vizuri sana kila siku ukiamka, ukilala, uombee familia yako na ukumbuke Kenya. Yes, Ivan unasemaje?
Yeah, so guys, ni hayo tu kwa sasa. See you in the next video and bye bye.